CCM wilaya ya Babati mjini. Napenda kumshukuru Mungu kwa kutupa fursa ya kufika hapa leo Dosidosi kwa ajili ya kumsapoti mwenzetu, mwenyekiti mwenzetu Hamza. Ndugu zangu wana CCM, wote ni mashahidi, tunajua kazi kubwa ambayo imefanywa na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Niwaombe tarehe 29 tusifanye makosa. Twendeni tukapige kura kwa ajili ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Twendeni tukapige kura kwa ajili ya mbunge wetu, twendeni tukampe kura za kishindo pia Mheshimiwa diwani. CCM oye! Zangu, tunatambua kwamba kuna maeneo ambayo sio, hatuwezi kusema kila kitu ambacho kimefanyika kwa sasa, wote tunafahamu. Mimi niwaombe, twendeni tukatafute kura za Chama cha Mapinduzi. Wangapi?
Jina mimi naitwa Solomon Melkiori Mpaki, mwenyekiti wa umoja wa vijana wilaya Babati Vijijini. Ndugu zangu, leo hii ndugu zangu wana Dosidosi pamoja na viongozi na wananchi wote wa hapa, leo tumekuja hapa Dosidosi kuja kuyasemea mazuri yote yaliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Lakini vile vile tumekuja hapa Dosidosi kwa maana tumeona kijana mwenzetu ameonekana na amepata nafasi ya kwenda mbele kuwatumikia wananchi wa kata ya Dosidosi, na kwa uelewa wangu mimi binafsi namuelewa kaka yangu hapa Hamza ni msikivu, ni mweledi, ni mchapakazi. Kwa hiyo ndugu zangu, ninachoombeni kwenu, Oktoba 29 twendeni tukapige kura za heshima za Daktari Samia Suluhu Hassan, za mbunge wetu wa jimbo hili la Kiteto, pamoja na madiwani wote akiwemo na diwani wetu ambaye tunaye hapa ndugu yetu Hamza Mgia aka Chambo. Chambo hoye!
Kwa majina yangu ninaitwa Justin Bernard Ami, ndiye mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM wa wilaya ya Hanang'. Hapo vipi? Hapo sawa, sio eh? Ndugu zangu wana Dosidosi, leo tumefika hapa si kwa jambo lingine, lakini tumekuja kwa ajili ya kutambua na kuthamini na kuheshimu heshima ambayo ninyi mmetoa kwa kijana mwenzetu ndugu yetu Hamza. CCM oye! Naomba nianze kwa kuwapongeza sana wana CCM kwa kuwa mmetuamini sisi vijana na hatimaye mmemchagua ndugu yetu Hamza. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini ndugu zangu, Hamza tunamfahamu, tumekuwa naye kwenye baraza la vijana, lakini mwenyekiti mwenzetu. Leo mnaona tuko kwa wingi, wenye viti kutoka maeneo mbalimbali. Hii si bahati mbaya. CCM oye! Si jambo la bahati mbaya. Tumekuja kwa sababu tunatambua mahusiano mazuri ambayo anayafanya ndugu yetu Hamza. CCM oye! Ndugu zangu wana Dosidosi, mnaye diwani bingwa. Naomba niwaombe sana kwa dhati, tumchague ndugu yetu Hamza kwa kura za kishindo. Lakini kura hizo ndugu zangu, niwaombe ziende sambamba na kura za mheshimiwa mbunge wetu ndugu yetu Lekaita. Ni wakili msomi, lakini jana tulikuwa naye kwenye uzinduzi wa kampeni mkoani. Ametuambia aliikuta wapi Kiteto ikiwa kwenye 50% ya maendeleo, lakini ameikimbiza mpaka imefika zaidi ya 80%. Hapo vipi? Anafaa hafai? CCM oye!
Majina anaitwa Salumu Mtaturu, mwenyekiti wa vijana wilaya Ilemela. Sisi wana Ilemela tumekuja leo sio kwa bahati mbaya kama alivyosema mwenzangu, ni kwa sababu ya mashirikiano na upendo tulionao kati yetu sisi wenye viti, lakini kwa mashirikiano mazuri tulionao na ndugu yetu Hamza. Lakini pia tunapokuja leo kuja kuyasema haya, tunakuja kuyasema kwa sababu tunatambua tunapozungumza uchaguzi tunazungumzia maisha ya wananchi wa Dosidosi. Tunapozungumzia uchaguzi tunazungumzia maendeleo ya wananchi wa Dosidosi. Maendeleo hayo na hatua hizo zitapigwa Dosidosi ni kwa mashirikiano mazuri ambayo tutampatia ndugu yetu Hamza. Kwa hiyo niwaombe tukampe kura za kishindo na za heshima ndugu yetu Hamza.
Ndugu zangu, nijitambulishe. Majina yangu naitwa Mohamed Ali Kidunda. Majina haya kwa wengine si mageni sana. Kampeni hizi tunajua zilizinduliwa rasmi tarehe 28 pale Dar es Salaam na Daktari Samia Suluhu Hassan, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, haya yote mnayoyaona hapa Tumekuja kwa ajili ya siku moja tu inayoitwa tarehe 29 Oktoba. Tumekuja kukuombeni. Chama cha Mapinduzi kimeendelea kuonyesha uhodari na ubora wa chama chake, namna gani tunaandaa viongozi mahiri na wazuri. Chama cha Mapinduzi kimeonyesha demokrasia imara na njema kuanzia ndani ya chama, kwa namna gani chama kimekuwa kinatoa fursa watu mbalimbali kuweza kuchukua fomu kwa ajili ya kuomba ridhaa ndani ya chama waweze kugombea. Ilifanyika hivyo na hapa kwenu kata ya Dosidosi. Watu wengi walijitoa kugombea, kuomba nafasi ndani ya chama chetu. Majina kadhaa yalifanikiwa kurudi na baadaye mlikwenda kufanya uchaguzi wa kura za maoni, vikao viliendelea na mwisho chama kiliamini na kumteua mtu mmoja ambaye si mwingine ni Hamza Ali Chambo kuwa mgombea kupitia nafasi ya Chama cha Mapinduzi kwenye udiwani wa kata ya Dosidosi. Ndugu zangu, tumekuja kukuombeni, tumekuja kuhimizeni ifikapo tarehe 29. Tunajua mnayo mapenzi na mahaba makubwa kwa ndugu yetu Hamza. Tunajua mnayo mapenzi na mahaba kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunajua mnayo mapenzi na mahaba kwa ndugu yetu Ole Lekaita. Tunachokuombeni tarehe 29 tusipuuze eti kwa sababu Hamza anagombea na mtu ambaye sio chaguo letu, kwa hivyo tusiende kupiga kura kwa sababu atashinda. Si kweli ndugu zangu. Tarehe 29 tuhakikishe watu wote tunapitiana kwenye nyumba zetu, nyumba kwa nyumba, shuka kwa shuka, mtu kwa mtu, twendeni tukapige kura, na sio tu kuzipiga, tunakwenda kurundika kura nyingi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Samia oye!
Mimi kwa majina naitwa Saif Abduli Jafari na Mtusi, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Masasi.
Wakati napita
Tu huyu Hamza hamkukosea kabisa kabisa, wanachama wa Chama cha Mapinduzi kumpa kura za kishindo na vikao vyote kumteua kuwa mteule wenu wa kitiketi ya udiwani katika kata hii ya Dosidosi. Nataka kuwaambia huyu ndugu yetu sisi tunashirikiana naye katika harakati zote za kichama na mashirikiano ya kuhakikisha watu vijana ustawi wao unakuwa imara. Nataka kuwaambia huyu ndugu yetu kwanza ni msikivu, pili anafikika. Sifa ya kiongozi kama afikiki, kila kitu unampitia mbali, lazima uagize watu ndio umpate, huyo sio kiongozi. Nataka kuambieni hapa mmelamba dume. Piga makofi sana mengi na vigelegele kwa ndugu yetu Hamza. Ndugu Hamza, uwezo wake, ushupavu wake, uimara wake unaendana na kasi ya awamu ya sita. Nataka kuwaambia yaliyokuwepo kwenye ilani ya CCM hii ambayo imepitishwa juzi, huyu anakwenda kupambana naye. Naamini mkimwamini, na naamini mtamwamini kwa wingi huu, miaka 5 ni mingi kwake, yatakuwa yote ya kwenye ilani yametekelezwa na ya ziada juu. CCM oye!
Kwa sababu kata ya Dosidosi imepata kijana mwenye uwezo mkubwa, mwenye umahiri mkubwa, mwenye kujituma na mwenye kupenda watu wake. Nimekuja kwenu kuwaomba kwa moyo wa dhati na mkunjufu, muone ni kwa namna gani kijana wenu anakubalika kila eneo, kwa sababu ni mtu wa watu. Kubwa zaidi, Chambo ana sifa kuu mbili. Sifa ya kwanza, anashaurika. Piga makofi kwake. Sifa ya pili, ana ushirikiano mkubwa na watu. Ndiyo maana ushahidi upo ndani ya kata ya Dosidosi. Kwa hiyo niwaombe kupitia sifa kubwa mbili, mumtume kijana wenu akawawakilishe kwenye halmashauri ya wilaya ya Kiteto. Naamini maendeleo yatakuja kwa spidi kubwa ndani ya kata yetu ya Dosidosi. Piga makofi kwa Chambo.
Naitwa Peter Yohana Kalunju, ni mdiwani mteule kutoka kata ya jirani ya Chitego. Hapa Dosidosi ni nyumbani.
Mimi na maneno mawili tu au moja. Hivi kuna mgombea mwingine zaidi ya Chama cha Mapinduzi hapa? Kama yupo niambie niseme ukweli. Kama yupo niseme hivi. Mimi wakati na miaka 9 nilikuwa najiandaa kwenda, sisi tunaita kikumbi. Si mnasikia wengine? Walitudanganya, walikuwa wanasema mnaenda kula chila lya ngolo. Sasa nikajiandaa nikawa na kakisu kangu, najua chila lya ngolo linakaribia. Sasa ilivyokaribia kwamba ni kesho tunachukua chila lya ngolo, naona anasema vua nguo za ndani. Sasa chila lya ngolo ni vipi? Tunaenda unatoa nywele. Sasa nilivyoingia kwenye chumba la chila lya ngolo niliyoyakuta huko, najua mwenyewe, sijaomba tena kurudia. Sasa hawa wapinzani wameambia kuna chila lya ngolo, wataliona tarehe 29. CCM oye!
Hamza anaenda kushinda. Tunachokiomba wana Dosidosi ni kura za kishindo kwa Hamza. Ndugu zangu wana Dosidosi, kama yupo mume wake na huyo dada, muombeni hata yule dada akampigie kura Hamza, hata kura moja Dosidosi isipotee. Ndugu zangu wana Dosidosi, maana ya kusema hivi ni nini? Nchi hii ni kubwa sana, maendeleo haya tunanyang'anyana, kata hizi ni nyingi sana. Maana ya kusema hivi ni nini? Ndugu zangu wana Dosidosi, kama hutoweza kumshukuru binadamu ambaye unamuona, hutoweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye humuoni. Tukimpa Daktari Samia Suluhu Hassan kura za kishindo, kijana wenu Hamza, Daktari Samia Suluhu Hassan akipelekewa matatizo ya wanadosidosi, kama kweli mmempa kura za kishindo, Daktari Samia Suluhu Hassan ni binadamu, atakuwa na haya na wanadosidosi. Tatizo la maji, tatizo la barabara litakuwa limekwisha kwa wanadosidosi.
Acheni niwaambie, Hamza anajua changamoto ya maji hapa Dosidosi. Kweli sio kweli? Hamza Mgia anajua changamoto ya barabara hapa Dosidosi. Kweli sio kweli? Hamza Mgia anajua ya kwamba kuna baadhi ya watu wanapata TASAF na hawana sifa za kupata TASAF. Kweli sio kweli? Hamza Mgia anajua wako mama zetu hapa wana sifa zote za kupata TASAF na hawapati. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Wanasema kweli mikono juu. Wanasema kweli mikono juu. Sasa wacha niwaambie watu wa Dosidosi, tunamtaka huyu Hamza Mgia siku 100 baada ya kumchagua akafanye mapitio ya daftari la TASAF ili kuangalia nani anastahili kupata TASAF na hapati ili aondoke, na nani ambaye hastahili kupata TASAF na anapata ili aondolewe. Hapa hii kazi ndio imenifanya nimetoka Gairo nimekuja kumwombea kura Hamza Mgia.
104 kutoka vifo kutoka katika uzazi 100,000. Huyo ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Endeni na kijana wenu, mtoto wenu Hamza, mkamchague. Lakini ninyi mna bahati, watu wa Dosidosi, na ninyi ni wajanja, tena ni wajanja haswa. Nilikuwa nasikia jina la Chambo, nilikuwa silifahamu vizuri, namjua kama Hamza. Nikamuuliza mara mbili, wewe unaitwa Chambo Hamza? Akasema yote ni majina yangu na anafahamika. Lakini jina la Chambo ni jina la wananchi wa Dosidosi hasa hasa. Ni jina ambalo ninyi mlimpa wananchi wa Dosidosi. Ninawapongeza watu wa Dosidosi kwa mapenzi mema. Mmemlea Hamza, mmemkuza ninyi kwa malezi mliompa Hamza, na ndio maana leo hawa vijana wako hapa. Haiwezekani mtu atoke Ilemela Mwanza, mtu atoke Masasi, mwingine ametoka Kilindi, mwingine ametoka Gairo. Hawa wote wamekuja hapa kwa ajili ya kumshika mkono Hamza, kuwaonyesha wananchi wa Dosidosi, ninyi mna dhahabu, mna dhahabu. Yawezekana hamjui kama dhahabu huyu Hamza ni dhahabu kwenu. Hawa watu wa nje wanaona. Kwa hiyo wamekuja kuwaambia huyu mtu ni mtu aina gani. Na mimi nasema jina la Chambo, Chambo mimi nafahamu ni kama wanaitumia kama kukamatia kitu au kama unataka kukamata samaki.
Au unataka kukamata kuku, unaweka pumba, ile pumba tunaita kama chambo, sio? Sasa nyinyi sio wajanja, simeweka chambo, miradi ije. Mmemweka Hamza, mmemweka Chambo pale ili barabara ijengwe. Mmeweka Chambo pale avute maendeleo ya kituo cha afya. Mmeweka Chambo avute miradi ya maji. Mmeweka Chambo avute miradi ya elimu. Mmeweka Chambo akamilishe maendeleo yaliyoanzishwa. Ninyi ni wajanja. Semeni sisi ni wajanja. Tumelamba dume. Mtunzeni Hamza. Mtunzeni Hamza. Ameanza nafasi hii kwa umri mdogo. Huyu ana matamanio ya kuendelea kutumika muda mrefu, kwa sababu bado ni kijana, hawezi kuharibu leo, ana kesho nyingi. Kwa hiyo mkiendelea kumpa imani na ushirikiano mkubwa, atawafikisha mbali. Nasikia kuna wagombea wengine, hatukatazi kwa sababu ni demokrasia. Hamza mkitaka kumpata ofisi ya chama hapo, mtampatia hapo. Hamza ni mtoto wenu, akikosea mtakuja hapo kwa katibu wa chama na mwenyekiti wa chama, mtasema Hamza hajafanya vizuri. Sasa hao wengine ofisi sijui mtaikuta wapi, mtatafutana. CCM oye! Kwa hiyo niwaombe ndugu zanguni, siku ya tarehe 29 kwa umoja wetu tujitokeze tukatiki tiki tatu kwa Chama cha Mapinduzi. Tiki ya kwanza, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Tiki ya pili, Edward Lekaita, na tiki ya tatu ni ndugu yetu kijana wetu Chambo au Hamza kwa jina lingine. CCM oye! Tupunge mkono namna hii mpaka nyie wa huko, tupunge mkono marafiki zangu huko. Punga mkono, punga mkono, asiyepunga mimi namuita mchawi na namuona. Samia oye! Edward Lekaita oye! Ilani hii ya Chama cha Mapinduzi, mambo yote yanayotakiwa kufanyika yako humu. Kwa hiyo akitembea atatembea na kitabu hiki kujua nini Chama cha Mapinduzi kimeahidi kwa wananchi wake, ili haya ndio yanatakiwa katimizwe. CCM oye! Kwa hiyo kwa niaba ya madiwani wote, wengine watakabidhiwa kwenye kata zao, nitamkabidhi Hamza peke yake. CCM oye! Basi nitampa nafasi Mheshimiwa diwani wetu, Mheshimiwa diwani wetu mtarajiwa, ambaye tunasema sisi kwa sauti moja tutakwenda kumchagua na tutamsindikiza wilayani kuapishwa.
CCM hoye! Dosidosi hoye! Asalamu alaikum. Fahamu kituo cha afya cha Dosidosi kina miaka 6 sasa na hakijakamilika, na nimechoka mama zangu, maana magari yenyewe tunayo mawili hapa. Nimechoka mama zangu wa Isukuta, mama zangu wa Dosidosi, mama zangu wa Nchinila kuwapeleka Engusero, pamoja na kwamba Engusero kuna tiba nzuri. Nimeona nifanye hivyo kwa sababu serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan inatoa fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya, inatoa fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa zahanati. Nimefanya hivyo makusudi. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kiteto Edward Ole Lekaita anafahamu changamoto hii. Sasa nataka nitengeneze jeshi ambalo litashirikiana vizuri kituo chetu cha afya ambacho mimi na vijana wenzangu na wananchi wa Dosidosi tulikibuni kwenye mkutano mkuu wa kijiji. Nataka kikamilike kwa wakati. Na kwenye kituo cha afya jambo kubwa linalohitajika ni huduma ya mama na mtoto, halafu huduma nyingine zifuate. Kwa hiyo nikaona nitege mtego wa Fiusa ili Lekaita afanye kazi vizuri.
Basi nimuite dada yangu Regina. Wamama wa Dosidosi wanampenda Regina. Kwa hiyo nimetengeneza mtego na yeye mwenyewe keshajibu. Dada yangu Regina, nakuomba sana, umma huu wa Dosidosi umeuona mapenzi makubwa walio nayo kwangu, na kuomba sana ndani ya kipindi hichi cha miaka 5 na ilani hii mmenikabidhi kituo chetu cha afya cha Dosidosi kikamilike, kwa sababu serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan inatoa fedha nyingi kwa ajili ya afya. Lakini pia nakushukuru kwa kuja. Nimetega mtego mwingine wa mama hawa unaowaona hapa, hapo walipo wanasinzia. Nimechoka mama zangu kuamka saa 9 ya usiku kwenda Matinti. Serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan inatoa fedha nyingi kwa ajili ya miradi ya maji. Kwa nini Dosidosi? Nimetega mtego wa Fyusa. Wanaoumia ni wakina mama, wa mama zetu, kwa sababu wao ndo wanaoamka usiku, sisi wakina baba tunalala. Dada yangu Regina, kwa daraja hili tuliolitengeneza, wewe, mimi, Mheshimiwa mbunge Ole Lekaita na madiwani hawa wenzangu, ni imani yangu tutashirikiana tuwatue ndoo kichwani wa mama wa Dosidosi. Mengine yote yaliyobaki yako ndani ya uwezo wangu na yametajwa kwenye ilani hii niliyokabidhiwa. Jukumu langu la kwanza litakuwa nitahakikisha kwamba nasimamia utekelezaji wa ilani hii ya Chama cha Mapinduzi niliyokabidhiwa. Halafu yale mengine nitaendelea kuyafanya na nyie mnajua, na sibahatishi, niombeeni dua, mtayaona matunda. Mambo mengi tumeyafanya, nimeiheshimisha wilaya yangu ya Kiteto. Sasa ni zamu ya kuiheshimisha Shinila, Dosidosi, Esuguta na Dosidosi kwa ujumla. Nina uchungu na ardhi hii ya Dosidosi bila kubagua chochote, nitahakikisha na watumikieni vizuri. Baada ya kusema hayo, niwaombeni ifikapo Oktoba twende tukavunje rekodi. Kura 5208 ziende kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kura 5208 ziende kwa mbunge wa jimbo la Kiteto Mheshimiwa Edward Ole Lekaita, kura 5208 ziende kwa Chambo Dibungwa. Haya, baada ya kusema hayo, mimi nishukuru, niwaombeni sana, mnanifahamu. Asanteni, asanteni, asanteni.